Kama Mungu alivyo, maana Mungu ni fikra.
Ongeza makofi hapo.
Haleluya, Bwana asifiwe. Leo tutaangalia maono yako na shabiana ya fikra. Wewe na mimi si wapya kwa Mungu, sisi si wapya, tulikuwepo kabla tujakuwepo. Ndio maana watu wengi mnaishi mkiwa na kifusi kilichofukia ndoto zenu, kwa sababu hatukufundishwa kufikiri, tumefundishwa kuwaza.
Amen.
Hatukufundishwa kufikiri, tumefundishwa kuwaza.
Sema mzee wa maarifa. Ndio.
Kumbe tunatakiwa kufikiri ili kutimiza malengo yetu. Kwa nini? Unapopanga mipango kwenye fikra, unapanga mipango katika Mungu.
Ndio. Yes.
Haijalishi mazingira yalivyo, haijalishi huoni picha mbele.
Ndio.
Hebu ngoja nikuulize, Yusufu ana miaka 17, anaonyeshwa ndoto ambayo mara ya kwanza ilikuja ile ndoto Yusufu akiwa na miaka 10, akaonyeshwa wako shambani, miganda ya ndugu zake na inamia miganda yake.
Ndio. Ndio.
Akasema baba akampuuza kwa sababu ni mtoto, ndugu zake wakasema kiburi,
Ndio.
akanyamaza. Amefika miaka 17, ile ndoto inarudi kwa tafsiri juu zaidi, ya juu zaidi, inaonyesha nyota, inaonyesha jua, inaonyesha mwezi na nyota. Akamwambia baba yake, akaanza kuona tofauti, akaweka moyoni. Ndugu zake wakazidi kumchukia. Manake kumbe ukiwa na nguvu ya maendeleo, walioko kwenye mwili watakuchukia tu na watakuita majina mabaya. Nisikilize vizuri, nataka leo twende shule.
Ndio. Amen.
Namba moja, kinachokufanya wewe ufikiri.
Ndio.
Namba moja, fikra za nia. Nini maana fikra za nia? Kufikiri mbali na upeo wa macho, na hapo ndipo kwenye ndoto na maono. Ninaposema Machume ni huyu,
Ndio.
Machume hawezi kunielewa kama ana fikra za nia ambayo inatafsiri mambo ya rohoni, inayaruhusu mambo ya rohoni yaje kuthibitika mwilini.
Yes.
Manake Yakobo, Yusufu anaota ndoto iliyotafsiriwa kwenye fikra za nia.
Ndio.
Watu wengi nimeshakumbana na watu wengi sana wanaosema mimi naota ndoto na sahau, wanatafuta dawa ya kukumbuka ndoto. Iko hivi, ndoto zote unazozisahau hizo ndoto hazina maana.
Kweli.
Ndoto yoyote inayotafsiriwa katika fikra yenyewe huwa huwezi kuisahau, labda kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa.
Amen. Yes.
Jamani, ndoto ambazo sisi huwa tunaota mara nyingi ni ndoto za mawazo yetu. Ndoto za mawazo yetu ndiyo ndoto ambazo unawala, unaota, unaisahau. Hiyo ndoto isikupe shida.
Amen.
Na kama unasahau, basi angalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Kama mahusiano yako na Mungu yako mizuri, ndoto anayokuletea Mungu huwezi kuisahau.
Amen.
Ila utasahau kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Ibilisi anaweza akaiondoa hiyo ndoto ili wewe hiyo ndoto isikufikie, kwa sababu Ibilisi ni roho, anajua tafsiri ya mambo ya rohoni. Na ndio maana mtumishi yoyote wa kweli wa Mungu Yeye anaitwa wakili wa siri za mbinguni.
Amen.
Anayo tafsiri ya mambo ya roho ambayo wewe huyaoni, yeye hanayaona.
Amen.
Lakini Mungu anasema sisi ni mawakili wa siri za mbinguni. Ninaposema Machume ni huyu, sibahatishi. Shida inayokufanya wewe usiingie humo, wewe unawaza, mimi nafikiri, Mungu anafikiri.
Amina.
Kwa hiyo wewe kwa sababu uko kwenye mawazo, unaanza kuangalia maisha unayopitia leo, unaanza kuangalia hela ulio nayo leo, unaanza kuangalia uchumi ulio nao leo. Mungu anapoleta haangalii ulivyo leo, anaangalia mwisho wako na mwanzo wako.
Amina.
Maana Mungu anajua wakati wewe unazaliwa kulikuwa na mashindano ya mambegu, mabilioni ya mbegu, wewe ukashinda, maanake unazaliwa ukiwa mshindi tayari.
Amen.
Lakini kinachofanya ushindwe ni yale makuzi unayokumbana nayo, elimu ya maisha unayopambana nayo. Utaambiwa shangazi ni mchawi, utaambiwa sijui kuna shetani, utaambiwa sijui kuna nani, yanakuondoa kwenye fikra, unaanza kuishi mwilini.
Kweli.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka niongee na wanafunzi wanaojitambua.
Amina.
Sikiliza, Mungu nena mara moja au mara mbili. Kwa nini? Kwa ndoto. Aliwaambiaje Miriam na Haruni? Aliwaambia, mimi ninasema na Musa kwa mdomo, nyinyi mtasema nanyi kwa ndoto.
Yes.
Sawa?
Amen.
Maanake kwamba mimi Mungu anasema nitanena na Musa kwa mdomo, nyinyi mtasema nami kwa ndoto. Na ndio maana hata leo 90% wanaosema Mungu amesema ni ndoto, sio maneno. Mungu hawezi kuongea nawe direct, utakufa.
Kweli.
Achana na wanabii wa uongo wanaokudanganya. Mungu kaniambia. Kakuambia nini wewe? Wewe unaweza kuongea na Mungu wewe? Au malaika ndio anatumika kusema na wewe?
Yes.
Usije ukatudanganya eti nimekutana na Mungu uso kwa uso. Hamjawahi kuwasikia manabii?
Kweli. Kweli.
Alafu jitu linashangilia kwa sababu liko mwilini, hajielewi. Sasa tunaona mfano Wafalme wa Kwanza 3:15. Huyu ni Suleiman. Lakini tunaona Suleiman kwa kuwa alikuwa na jua, alilelewa kwenye mikono ya baba mwerevu Daudi. Suleiman alilelewa kwenye fikra, sio mawazo. Alipotoka kwenye fikra ndo akaenda kuwaza, akawa wanawake ambao walienda kumfanya akosane na Mungu baada ya kuacha mule silabasi aliyopewa na baba yake. Na ndio maana hata kanisa leo linateseka, walokole wale waliokoka wanadharauliwa. Lilipoacha mstari msingi wa Biblia wakaenda kwenye mawazo yao. Ndio maana leo narudia, kama unataka kuferi uwe na rafiki mlokole. Walokole wana shida, walokole waongo, wanafiki, wagomvi.
Sahihi. Kweli.
Sawa?
Yes.
Ndio maana nasema okoka, usiwe mlokole.
Amen.
Fikiria, Suleiman anaonyeshwa, amesema Mungu amesema omba, akasema nipe hekima. Lakini Suleiman anaamka anakuta ni ndoto. Ada ile ndoto Suleiman akuizalau kwa sababu amelelewa kwenye misingi sahihi.
Amina.
Akaondoka hapo akaenda hekaluni akatoa sadaka ya kuteketezwa, akailinda ndoto. Na ndio maana yoyote mwenye akili huilinda ndoto yake.
Yes.
Ulinda ndoto kwa sadaka, ulinda maono kwa sadaka, kwa sababu adui anatafuta kuyaondoa hayo.
Amen. Amen. Yes.
Ukumbuke Yesu alituambia ni mwizi, anaiba, anachinja na kuharibu. Amina.
Amina.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama unanielewa mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Kumbe nimesikia, ngoja nyamaza, nikasikia watu wengi, mimi naota ndoto na sahau, wanaombewa. Sikilizeni, ukitaka uote ndoto zinazokuhusu wewe na ratiba ya Mungu, cha kwanza lazima mahusiano yako na Mungu yawe sawa.
Amina. Amen.
Lakini kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa, hizo ndoto huwezi kuota.
Kweli.
Haiwezekani. Kwa sababu gani huwezi kuota? Anayezuia sio Mungu, anayezuia ni shetani. Naomba unielewe vizuri.
Amen.
Shetani yeye ni mshtaki.
Ambaye anakushtaki wewe masaa 24, na njia ya shetani kwenda kwa Mungu iko wazi, hazuiliwi. Kwa hiyo yeye anakushtaki wewe masaa 24, anasema Mungu, huyu jamaa ndani yake umeweka ndoto hii hapa, lakini huyu mtu hana adabu na yule uliyemtuma ampelekee ndoto hii, ndoto isitimie. Kwa hiyo unashangaa ile mirija inakatika, zile hela ulikuwa unapata hazipati, matatizo yanazidi. Kumbe sababu sio anayekupiga, sio Mungu. Anayekuzuia usifanikiwe ni shetani, amekushtaki wewe. Utamkemea, utatumbua, utachinja, hakuna breakthrough inayotokea kwa sababu Mungu asikilizi maombi ya wapumbavu.
Yes. Kweli.
Mungu asikilizi maombi ya wajinga.
Amen.
Adui ameenda amesimama na bango, anasema kama wewe ni Mungu mjibu huyu jamaa. Kama wewe sio Mungu mjibu huyu jamaa. Kama wewe ni Mungu mwenye haki mjibu huyu jamaa. Ndio maana narudia, watu wanaoenda kwa shetani ni waaminifu sana. Watu wa Mungu si waaminifu.
Kweli.
Si waaminifu. Kapata laki analeta 2000 na anajiona yuko sawa kabisa. Kwa nini? Huyu mtu kwanza, kitendo cha kuleta kinyume, kuna shaka limesimama. Mungu, huyu mtu si mwaminifu. Kama utampa, we sio Mungu. Nisikilize vizuri, wewe uliyedanganywa eti uombe kukumbuka ndoto, tengeneza mahusiano yako na Mungu ili uione ndoto yako.
Amen.
Lakini usifikiri Mungu anajibu kwa sababu una sala ndefu, kwa sababu unafunga sana, kwa sababu unasali sana. Hiyo haipo.
Kweli.
Mungu anamjibu yule mtu ambaye mahusiano yake na yeye ni correct.
Amen.
Sababu Mungu ni wa haki, anawajibu wenye haki.
Amen.
Ndio maana anaonyeshea wema na wabaya mvua. Sawa?
Ndio.
Mungu ni wa haki. Kwa manake ili uone ndoto inayobeba maisha yako, inayobeba wewe, mahusiano yako ya Mungu ni kitu muhimu sana.
Amen.
Ndio maana neno linasema kama wewe ni baridi poa kabisa, kama wewe ni moto uwe moto kabisa, kwa sababu vuguvugu hatakutapika.
Amen.
Mnaelewa?
Yes.
Mnaodanganywa, ombeni ndoto zenu. Ndoto ili iweze kuwa ya kimungu, lazima mahusiano yako na Mungu yawe sawa.
Amen.
Okay?
Amen. Okay.
Sasa tunaenda kwenye fikira za nia. Hapa ndipo watu wanapopanga mipango na maono. Hata serikali inatumia njia hii. Ndio maana pale tume ya mipango kuna wataalamu wa mipango wako pale.
Kweli.
Kuna wataalamu wanaojua mipango ambao hawa ndio wanaokaa na rais na kumwambia kwamba mama, twende hivi.
Amen. Amen.
Kwa nini hawa wanaona miaka 20 ijayo?
Yes.
Hawa wanaona miaka 30 ijayo.
Yes.
Na ndio maana hata kwenye familia anayetakiwa kuwa na dira hii ni mwanamke. Bahati mbaya tuna wanawake wasiojitambua. Ndio maana wakati Herode amekaa kwenye kiti, mke wake anapewa taarifa, mwambie mumeo asishiriki kwenye tendo hili kwa sababu litamuingiza kwenye matatizo.
Kweli.
Mama anatoka nyumbani anamwendea Herode, anamwambia mwambieni Herode, anatuma na meseji kwa sababu ni mke wake. Wakamwambia nenda mama, ambia baba usiguse huyu jamaa, kwa sababu ndoto za nia inakaa sana kwa mwanamke, ndiye anayeona mbali, ndio maana akaitwa msaidizi. Bahati mbaya leo wanasema na wao wanataka haki sawa, kwa sababu haya mafundisho hayapo na hawajui.
Amen. Kweli.
Nenda tume ya mipango, waliojaa pale ni wanawake. Serikali ina akili kuliko watu wa Mungu.
Mwanamke anaweza akalala akaona nchi inakoenda, akamwambia rais, sikiliza, twende hivi kwa sababu kuna hiki kinatokea. Lakini hamjui, mnataka haki sawa. Sasa hivi mnajiita nani? Masingomaza. Wanataka nao wawe wanaume. Wamesahau wao walipewa impact kubwa kuliko huyo mwanamume, ili wamsaidie. Fikra za nia ni nguvu ya maono.